Hambo, karibu.
Shukran, nasikika?
Sana tu.
Okay. Kuna mengi mimi nilikuwa natamani Brother Duda angekuwa sema, hata kama yuko hapo chini au kwa namna yoyote anaweza akajibu tu, kwa sababu ni mtu ambaye waga anachanganua mambo uzuri. Aliongea kuna pointi aliyoiongea ni nzuri. Alisema kwamba nadhani mliona nimejibu message hapa kwamba tuwe na hulka ya kuaminiana, yani tusiogopane, tuwe kwa pamoja. Nikasema hapana, hapana, somehow labda mtu anaweza kaona ni kupinga kule kwa, yani kwa direct. Ndio maana nikasema nikipanda hapa nikielezea uzuri, unajua kusema kwamba tusiogopane, tuwasiliane, unaona, yani kusiwe na namna yoyote ya mtu kuwa na tahadhari. Tumetofautiana sana namna yetu ya kudigest vitu, na ndio maana kuna watu ambao sio kwamba walikamatwa na kwamba maaskari ni werevu sana, ni vile ambavyo walidadavua jambo ambalo walipewa. Unajua sasa hivi wanavyosema tuaminiane, tusiogopane, yani direct mimi nikwambieni, kuna mtu yani litakuwa tumeshaambiwa tusiogopane, mtu akamdm akamwambia si unaona Duda alivyoongea, I'm telling you, ikawa kwa namna hiyo. Sasa tunapozungumza hapa, tunapo lecture, tuangalie vile tunaenenda, kwa sababu kuna watu ambao wana ufahamu tofauti tofauti, wana upeo tofauti tofauti, ili tusije wengine tukadhurika akina njilinjingi. Ehe, tunalipokea jambo alafu pwang tunalibeba kama lilivyo. Ehe, tunatambaa. Kwa hiyo nilikuwa ninasihi, tumeshaambiwa swala la Discord. Nafikiri Nuru umeshalipata kwa sababu kuna kipindi nafikiri wakati haya yanaongelewa sikuwahi hata kuwa chini kwenye live yako. Kwa hiyo I'm quite sure watu wengi wanafahamu ili swala la Discord, na nadhani mafundisho yataendelea kuwa mengi na mazuri ili ionekane ni namna gani ambavyo tutaendea kwenye jambo ambalo litatoa majibu chanya. Ni kweli tumeandamana na maandamano ambayo yalitikisa yakashtua ni Mo 29, na wengine wametoa sababu hivyo, wakasema maybe, wakasema kwa Gwajima, wakasema hivi, lakini mioyo ya watu wengi ilikuwa yaandamana kama alivyosema Lema. Ule uponyo ulivyotokea, yani pale ndio jibu lilipotokea kwamba mioyo ilikuwa imejaa. Unaona? Sasa tujiangalie sasa hivi baada ya maandamano yote tunapangaje? Sijawahi kuona, yani hata kama sijafanya research kubwa, sijawahi kuona taifa ambalo ni dikteta, yani watu wakapanga mipango, wale madikteta wasilipangue, wasilichekeche, especially kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo kama ulivyosema Nuru kwamba tuwe na mipango, lakini vile ambavyo tunaenda kutokelezea, yani tunakutana nao, hiyo ni kweli na ni dhahiri, ila muibuko utakaoibuka sasa ni kama mtu amepiga mbizi, anakuja anaibuka pa, huyu hapa amedandia meli, huyu hapa amedandia boti na kadhalika, na michezo mingine mingi. Tuhakikishe tunaenda kwa namna ambayo yani tunamuona bwana mkubwa anavyojiita jasusi la mbinguni, yani ni kupiga namna hiyo. Labda mfano mzuri nitakaosema ni uwapo jasusi la mbinguni, anatokelezea pa, anaachilia, yani ni mshtuko huku ametafuta huyu kwa wapi, walioingia kanisani wakavaa tisheti wakafanya hivi pa, katoweka, lakini keshaachia, alafu kajipanga. Sasa ile mipango ile wako ambao anawaamini, yani huwezi ukaniambia Gwajima zile spika zinawekwa na vitu vingine na ni mipango mingine yote na kucheza na kuimba na kufanya nini, lakini mipango ile aliyoipanga ameipanga na watu ambao kwanza ni anawaamini kwa asilimia zote, alafu they are so strategic kama yeye pale.
Sasa hicho ndio kitu ambacho tujifunze basi hata kwa jasusi la mbinguni, eh? Jinsi ambavyo anafanya mambo, akija kutokeza ni positive, ameshaachilia. Watu wanagongana vichwa, wanatafutana, we ni tulikupa hela uende ukamkamate, we tulikufanya hivi. Yeye yeah, anatunga, yani anapitia kingine. Hili ndio tunalotakiwa hapa, tukutane watu ambao twaelewana, yani tumekula ule uaminifu, tuna uhakika na ule ubaadaye, alafu tuna uhakika na kwamba haya uzalendo unaweza na kutupa chanya. Tutakapotokelezea ni maajabu, wataanza kugongana vichwa, watatwangana ngumi, watatwangana nini, lakini mwisho wa siku tushajipanga, tumetokelezea. Ila hii ya kusema aaminiwe kila mtu, mimi nakwambia Duda aangalie sana psychology. Ukisema hivyo, mimi nimeona message zimeandikwa hapa chini, hatuwezi kwenda kwa uoga, hatuwezi kwenda kwa uoga. Hapana, sio uoga, ni ujanja. Uoga hatuna. Tumeona mijida mingapi, eh? Tumeona mauaji mangapi?
Umekuwa kwanza unapost.
Mbona tumeyaona yote? Lakini tuna Aisha, naomba ufunge mic. Lakini sisi tunachokiangalia ni mikakati, mipango kazi. Hiyo mipango kazi iwe positive. Tuko katikati ya wauaji, tuko katikati ya wezi, tuko katikati ya mafisadi ambao hawakubali kutoka. Leo hii huwezi ukawapa plan. Hii plan unaiacha wazi kabisa.
Sana.
Yani Kiswahili kigumu unasema unajiacha uchi kabisa yani.
Hebu shuka kama uelewe. Aisha shuka.
Eh? Sasa maana yake nini? Kwa hiyo mipango inatakiwa ipangwe. Mpaka sasa hivi sisi tuna mifano mizuri tu. Mtu ameenda kwenye live ya mtu, ameenda ameongea, kumbe ni anachoma wenzake. Tumesikia njoo huku kimewaka, njoo huku kimewaka, kuna watu wamechomewa. Tumesikia mfano mzuri hapa, bidada alikuwa achangishwa through ile kupata miamala ndio amenani. Sasa mimi siongei katika mlengo wa uoga, yani namuogopa polisi, namuogopa fisadi, namuogopa nani. Hapana, mimi naongea katika mpango mkakati, ile lile jambo litakapokuja kutokea tusipate distraction yoyote, hamna blockage yoyote itakayotokea, ndio hiyo hapo. Lakini ukisema unaamini kila mtu, ukawa umechomeka ambaye sio, si anaenda kutoa siri zenu. Someni vitabu vyote, yani someni kila kitabu mnachokifahamu. Huna haja ya kusoma vitabu vya kijasusi. Amna watu walikuwa kwenye vita, alafu wako wana plani, yani tuende mlengo gani, alafu wako wana nani. Ukimsoma tu Elia, kuna mfalme alishikwa shida mpaka akawaita walinzi wake akasema, na msiponiambia ambaye anamwambia siri nani yule mfalme wa Israeli, mi naambia naondoka na kichwa. Kwa nini? Alikuwa wanayapanga kwa siri, iweje amejulikana? Which means haitakiwi kujulikana mpaka imetimia uzuri, mpaka imetoa matokeo. Hiyo ndio maana halisi. Lakini mtu akaja akakwambia ehe, wana wa Israeli mnaenda kutokelezea kona gani? Ah, sisi tunapita mlima wa Sinai, sisi tunapita sijui Horebu, sisi so what? Alafu mtachomekea kweli? Amwezi chomoka hapo. Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa viende kwa namna nyepesi nyepesi, yani namna ambayo ina usiri, ina ujasusi, ina yani wale watu ambao kweli unasema katika hawa tuko poa. Ushanifahamu? Hii kusema tusiogopane, mimi naomba idadavuliwe uzuri, idadavuliwe uzuri. Asante Nuru, mimi yangu hayo tu, nakushukuru kwa muda.
Shukrani. Nafikiri niongee kidogo. Tuliposema uoga, mpiganaji yoyote cha kwanza ana uoga. Kwanza uoga ndio ni precaution ya kwanza. Ila uoga ambao tumezungumza sisi sio huo kwamba kuna tumezungumza habari za sio kila mtu ambaye atakuja hapa akiwa mfano ameongea kitu fulani ambacho kiko very general tukamdescribe kama ni mamluki. Unaelewa?
Uoga kwa wapiganaji, hiyo ni precaution. Tunakuja na strategy. Tutakuja na strategy. Sio kila mtu ni mamluki. Watu smart, wapambanaji, waga wanajikosoa, wapi tumekosea. Kama Yesu alijifanyia evaluation, akamwambia oya, huko kitaa wanajua, anasema mimi ni nani? Mmoja anasema wewe wanakufahamu, anasema wewe ni mfalme, wewe nini na nini na nini na nini na nini. Amekaa nao siku zote hapo masela au nani wa wanafunzi. Kwa hiyo ame collect zile information kutoka kwa wanafunzi wake. Akasema okay, au ni nje wanazungumza mimi ni mfalme, wengine wanasema wewe ni hivi, wengine wanasema okay, nyie kwani nyie mnaonaje? Hebu niambie, kwani nyie mnaonaje? Yaani wanangu, hebu nyie tunakaa wote, tunakula wote fresh. Hebu niambie nyie mnaonaje? Nyie mnanichukuliaje? Kwa hiyo kujievaluate ni kitu cha muhimu sana, kujua kwamba umekosea wapi, kwamba umefanya nini, kwamba hivyo. Mimi napenda sana kujikosoa. Tuko kwenye kipindi kigumu sana ambacho kumwamini mtu yote ni sio rahisi. Lakini we need to act smart. We need to be tuwe mbele ya muda kidogo. Huyu jamaa ameongea leo kuhusu habari za strategy. Nimejifikiria niko hapa na nani nasema nikagundua kwamba kuna point ambazo kama tungezifanya mapema nafikiri tunge nani. Na ameongea vitu vyote ni very reasonable. Tukiunda strategy, hata hawa mamluki ambao tunawazania ni mamluki, tutapata urahisi sana kujua kama ni mamluki kama tuna strategy pia. Unaelewa? Kwa hiyo strategy ndo mchawi. Strategy ndo mchawi. Nafikiri wale watu ambao wana sauti ya kuweza kuongea, nataka tukutane tuzungumze hichi kitu, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tuna ni sauti, ni miluzi mingi ambayo itapoteza, tutakuwa na direction ambayo ni nzuri. We need to have strategy. This is very important. Strategy. Strategy. Kuna watu wengi wametoa mawazo mazuri sana. Umeelewa? Mawazo mazuri sana. Kwa sababu ukifikiria ni kweli tunaogopa risasi, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sasa hivi watu waogope hata polisi. Hiyo resource ya kwanza itakuwa tuifikirie. Tuna watu ambao bado wanahitaji mabadiliko. Hiyo ni resource ya kwanza. Then we come up with strategy. Tunaanza kuimplement. Itafanikiwa tu. Itafanikiwa. Kwa hiyo nitakuwa tunaenda kwa ujasiri lakini kwa tahadhari. Aha. One people. One people.
Habari zenu jamani.
Nzuri sana, karibu.
Asante sana. Kuna kitu kwanza nimesikia huyo mtu ambaye anaitwa Suleiman anaonekana ametema madini mazuri sana. Mimi sikumsikia, lakini jinsi anavyosifiwa na watu ni watu ambao nafikiri wanahitajika sana, watu wa namna hiyo. Alafu pili nilikuwa nataka kusema, unajua Tanzania watu wengi wanapenda mabadiliko, yaani asilimia kubwa sana, hata mpaka hata wale watu sisi ambao sisi tunawachukulia hawa ni ma CCM manini, kuna hali fulani hivi watu wamejengewa ambayo ikiwatoka ile ya ule uoga ule kusema kwamba labda hata kushiriki kwenye maandamano, mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba mimi nikishiriki kwenye maandamano afu isitokee kitu fulani na mimi mshajulikana mimi ni kwa upande wa huku ndani. Ndio maana hata ukiangalia yale maandamano ya 29, ile Mo 29, asilimia kubwa ya watu walitoka bila hata kujali kwamba ni watu wa chama gani au wa mrengo gani. Kuna watu wengine walionekana kabisa, hata sisi wengine tulikuwa tumewajua kwamba ni watu wa CCM. Unaona, walikuwa yani kwenye mrengo nani ni wa chama hicho ambao wanakipa nani ehe, lakini kinachowafanya, lakini mimi nakwambia karibu nchi nzima ile inataka mabadiliko, nchi nzima, yani kikiwaka kisawasawa, wale watu ambao walikuwa yani wanaogopa, lakini watu wanaona kama wale hawa CCM hawana CCM wa nini. Tulipofikia pale nyumbani sasa hivi ni pabaya sana, ni pabaya sana, na hii inatokana na kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika. Nchi za Ulaya hawakatazi maandamano na watu wanaingia kwenye nani mtaani, wanaenda wanawalinda. Sisi nchi za Kiafrika karibu zote kama sio nyingi, watu wakisema wanataka kuandamana, basi zile nchi zinazuia yale maandamano yasitokee.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa sasa tuwe na nani wanasema mbinu, yani mbinu tofauti ambazo tunaziona katika sehemu nyingine za hizi nchi ambazo watu wameshaandamana. Unaona mapolisi wapo, watu wanasukumana na mapolisi na zile nani zao zile nini zile shield zile nini wanasukumana. Sisi hata hatufikii hapo kabisa kusukumana na nani na mapolisi. Kabla hatujafikia hapo tushazuiwa, tushafanya. Kwa hiyo sisi maandamano yetu yanatakiwa kweli yapangwe kimkakati, yapangwe kimkakati kwelikweli, ili aweze kutokea na tuwe na ujasiri wa kukabiliana nao hawa maaskari uso kwa uso, wawe na bunduki wasiwe na bunduki. Ehe, na ujasiri wetu utatokana tu na sisi wenyewe jinsi tutakavyokuwa tumejipanga katika makundi ya wingi wa watu, maanake ndo unaweza ukakabiliana na watu, kwa sababu hawa tuchukulie hawa sisi sasa hivi sisi Tanzania watu ambao wametuua sana, wameua ndugu zetu wengi sana. Wewe angalia sasa hivi wao wanaungana sana, wanaungana sana katika kutetea uovu wao. Wanatumia mbinu tofauti tofauti ili wafifilishe. Hawawezi kufifilisha kama umeshakuwa wewe umeua watu zaidi ya 10,000, hauwezi kufanya hii kitu ifutike katika nyoyo za watu, kwenye vichwa vya watu vya Tanzania na kwenye umoja wa kitaifa, jumuiya ya kimataifa. Hii kitu hawawezi kufuta, hawatafanya. Sasa hivi wanajaribu kama kutafuta mbinu za kufuta hii kitu, lakini ni kitu ambacho kinakuwa kama kichekesho tu, kama wanatwanga maji kwenye kinu. Hawawezi, kwa sababu ukishamuua mtu, ukishaua mtu, yani hicho kitu hauwezi kukifuta. Huwezi kukifuta wewe ulioua na wale watu ambao wameshuhudia na waliosikia, hauwezi kukifuta katika nyoyo zao. Kwa hiyo hawa watu tayari mpaka sasa hivi wameshashindwa. Yani sisi tu wenyewe ndio tunatakiwa kwamba tuwe na umoja, umoja wenye nguvu, sio umoja ule ambao hakuna ni kuogopana. Jamani, kupo kwa sababu tunachosema kuogopana kupo haina maana kwamba sisi tutakuwa tunaogopa kuandamana au kutoka. Hapana, kuogopana manake ni tahadhari, kwa sababu tunaelewa kabisa nchi yetu sisi ilivyo, au nchi za Kiafrika zote. Wewe watu wanafuatwa mpaka Kenya huko, wanataka kwenda kutekwa, watu ambao wamekimbia kwenye nchi, lakini huko huko Kenya watu wanataka kwa nani, kwa nyaka huko huko. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu kweli. Mimi nilikuwa nasema hivi kwamba kwa mfano kama sisi hapa tuliopo Europe ambapo hatuko mbalimbali sana, utakapokaa kwa muda na kusema kweli, yule mtu yule pale yule mimi naweza nikafanya naye jambo, at least mnaweza mkasema kwamba si labda mnaweza mkaonana au mkashare hata labda nani zenu, simu zenu za kuongea kwa WhatsApp, kama mtaka kweli mna mikakati ya hali ya juu ya kufanya, ya kuwezesha mambo fulani fulani kule nyumbani, kwa sababu itafika wakati na lazima kweli yani kufanyike jambo ambapo kwamba watu kule kama sisi tuliokuwa huko nje, watu tutawapa nguvu kule, tutawapa nguvu kwa sababu lazima kuwe na initiative ile ya kuwafanya watu waweze kuanzisha jambo fulani fulani, ambapo labda kama kutatokea nguvu fulani inatakiwa itoke kutoka huku, kutoka kwetu huku, ambapo labda sisi kidogo hatuna tuna uwezo fulani, tuna ushawishi, uwezo hata wa kifedha, wa nini, wa kila chochote kile. Umenielewa? Kwa hiyo ni lazima tuende na mbinu tofauti tofauti za kuanzisha maandamano kule nyumbani. Alafu pili, kitu kingine nilikuwa nataka kusema ni kwamba tusimkatae kila mtu anayekuja kutoa mawazo yake. Kama wanavyosema, akitoka mtu akija, kwa sababu hata kuna watu wa CCM wengine wanabadilika, unajua. Yaani unakuwa sio watu, mimi kama ninavyosema sio watu wa CCM, lakini watu ambao wanauoga wakijulikana kama mimi ninashiriki huku, kama huku nitafanywa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna watu wengine mtu anakwenda kila siku anavyosikiliza, anavyosikiliza, mfanye siku kuna unaweza kama unakapanda hapa kabadilika kabisa, akawa sio yeye yule, akawa ni mtu mwingine kabisa, akawa upande wetu sisi wapigania haki. Kwa hiyo haya ndio mambo tu ambayo nilikuwa nataka niyazungumze kidogo. Tuhakikishe kwamba tuwe na uwezo wa kukabiliana na maaskari, na hiyo itatokana na wingi wa watu. Maanake sasa hivi sisi tukianza kulegalega, kadiri siku zinavyokwenda watu wakianza kupungua, na tutaendelea kupungua zaidi. Tusikubali hilo, tupande kila siku, tuzungumze kila siku, kila mtu atoe mchango, tujaribu kupata watu wengine wapya tofauti, ili nani jeshi liwe kubwa na liongeze nguvu. Ni hayo tu nilikuwa nataka kutoa mchango wangu.
Thank you so much.
Ni aje bro?
Poa sana ikiwa shwari.
Aisee, samani, inawezekana uliongea nikawa niko na fanya kazi kidogo.
Ya, mimi nimemsikia kaka aliyepita hapo akaongea kidogo. Mimi katika pointi zangu za nyuma ambazo nitazirudia kila mara, labda nijiseme mimi.
Nuruvazi, samahani, naomba nishuke.
Mara moja Prince, nani? Usishuke, subiri kwanza.
Yeah, labda nijiseme mimi.
Prince usishuke.
Nijiseme mimi kama Mtanzania, lakini kwa imani yangu mimi ni Mkristo ambaye namwamini Yesu, nimeokoka na kwenda mbinguni. Biblia inaniambia uoga ni dhambi. Hicho cha kwanza. Lakini Biblia hiyo hiyo inanifundisha mimi kusema ukweli. Lakini mtu au niseme anayeniongoza mimi ambaye ni Mungu, yeye ni kweli. Sasa kwa nini nimetanguliza hayo? Kwa sababu nilikuwa namsikiliza brother hapo akasema kweli kuna watu wengine ni uoga. Lakini katika uoga huo maana yake ni nini? Inawezekana huyu mtu akawa ni mwoga kweli, lakini mtu huyo huyo akaja akabadilika baadaye. Je, hali ikibadilika tena huyo mtu atabadilika? Sasa mimi labda tu nianze kusema kitu kimoja. Wachache waliopo ambao wana msimamo, hawa tunaweza tukabadilisha hali kule nyumbani tukipata support. Hilo la kwanza. Tuangalie historia za nchi zingine, labda kwa huku ambako sisi wengine tunaishi. Wamarekani weusi walikuwa wachache sana, percentage yao ilikuwa ni ndogo sana. Wakaanza hizo human rights movement na wakaweza kubadilisha kwamba kwenye yale mabasi waliokuwa hawawezi kwenda au kupanda, hawataki kukaa kwenye siti au sehemu shule fulani, segregation, vile vitu vikaondolewa. Lakini ni chachu ya watu wachache ambao sisi ni kama chumvi. Tukikubali kuwa chumvi basi tutaweza, lakini tujikubali kwa udogo wetu, lakini ile sauti ambayo tutakuwa nayo tuweze kuwaconvince wengine ambao hawajafanya maamuzi. Hawa wengine waoga au tuwaache kama makapi, lakini wale watu wengine kuwaconvince. Hilo tu.
Prince, pole kwanza kwa kusubiri muda mrefu kaka. Sijui kwa nini nilikuwa nakuvuka, hata sina sababu ya maana sana.
Sawa, hamna shida, nashukuru.
Karibu sana. Karibu, ongea.
Asante, nashukuru sana.
Ongea mpaka umalize yote.
Sawa, nashukuru. Sina vitu vingi na vitu vichache tu, lakini vya muhimu. Cha kwanza kabisa, binafsi mimi pia nilitoka ile tarehe 1, nilishindwa tu kufanya tukio kwa sababu sikuandaa vitu, ila kila nilikopita, yani nilikuwa nilipita mpaka kituo cha polisi nikawa nakimezea mate, yani nakiona kituo hicho nasema hivi, mtu kama unazana hapa, mbona hapa naingilika hata kama ni mtu mmoja tu, unaona, kwa maana ya kujaribu kufanya tukio na kufanya taharuki. Sasa wacha nijielekeze kwenye point ambayo itatusaidia. Kitu cha kwanza, huyu mtu nani anaitwa Suleiman. Suleiman mimi nawaita ni wale watu ambao unakuta wanawekwa akiba. Akiba kuja baada ya kuwa pengine watu wamechoka, wamekata tamaa, wanarudi kuja kuamsha. Nadhani umemsikiliza. Mimi sijawahi kumsikia kokote. Mimi hii ni akaunti yangu nyingine, yule mjumbe wa haki. Nimezurura kwenye live nyingi na nilikuwa na kesha. Live nyingi zote mimi nilikuwa naingia. Sijawahi kumsikia. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wanawekwa akiba. Wakati tumechoka, ni kama tumepoteza direction, tumeshindwa kabisa, wanaletwaga na Mungu ili kuja kurudisha tena hamasa na kuona kumbe tunaweza, kumbe tunaweza. Walisia huko hivi tunatakiwa tufanye hili jambo la maandamano mengine kabla huyu chura kiziwi hajaanza kusimama na kuanza kufanya tena ziara. Yaani hili tunatakiwa tuwe nalo kwenye akili kabisa. Wakati huo ambapo ana huzuni, amejificha na roho zile zinamwandama, damu yani linaota ndoto za ajabu, linakabwa huko na waliokufa pasipokuwa na hatia. Ndio wakati ambao tunatakiwa na sisi tu turudi tena barabarani. Tunaporudi barabarani, huyu mtu lazima tu atafikia hatua atasema jamani, hapana, nitatawala kwa mfumo gani sasa huu? Atanyosha mikono na ule unabii utatimia ambao watumishi wa Mungu wengi waliona. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya tarehe 13, ni ushauri wangu tu, Tarehe 13 wanafunzi wanarudi shuleni. Hiyo ni tarehe nzuri pia ya kuweza kuitumia. Aidha tarehe 12 usiku kuamkia tarehe 13 tuwe tumeandaa kwamba tutafanya maandamano makubwa, au tarehe 13 yenyewe. Huu ni ushauri na utoa. Yaani maana yake hapa tuna siku 10 mbele au siku 9, siku ya 10 yenyewe tunaweza kujipanga na tukafanya hicho. Maana tukisema tuache huu mwezi uishe, atarudi, ataanza kufanya ziara, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana. Sasa hivi ni kama tunaweza tukasema wako garage, wanajaribu kujifanyia tuseme marekebisho ili tujisahau, wanamwaga oil ili tujisahau tulizike.
Wanamwaga oili.
Lakini nachoshukuru Mungu, kila siku akiongea huyo aliyempa nafasi kwamba ndo anaongea, anapuyanga. Kila siku akiongea, hajawahi ongea point hata siku moja, anapuyanga. Kwa hiyo tunao nafasi jamani, huu mwezi natakiwa tupange. Na mimi niseme tu, temu hii lazima ninunue mafuta. Kama tutakuwa tunarudi huko, lazima ninunue mafuta, nitatengeneza zile chupa na nitaziposti, nitakufuata hata ni box nikutumie kwamba kaka Nuru, hizi hapa zana, sio maneno matupu, zana hizi hapa niko nazo. Tunatakiwa tufanye tena taharuki, tufanye taharuki nyingine kwa maana ya kurudi maandamano mapya. Tukiwaruhusu watatulia, wataanza kuzoea. Ni kitu kibaya sana tukiruhusu. Ni kweli nasikia watu wanasema tufanye tathmini, tujipange upya. Hiyo kufanya tathmini na kujipanga upya, hatutakiwi kufanya tathmini ya muda mrefu sana mpaka kuwaruhusu waanze kufanya ziara. Huyu chura kiziwi huyu Bimsumi huyu, hatutakiwi kufanya hilo, tutakuwa ni kosa kubwa sana tukiliruhusu hilo. Maana hawezi kufanya ziara kama anaona bado watu wanaandamana, hawezi. Hawezi. Kwa hiyo ataongoza nchi kwa mfumo gani? Akiwa amejificha huko nani Kizimkazi ni ngumu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwisho wa siku atasema hapana, hii nchi imekuwa kama inaongozwa na mtu mmoja ambaye ni waziri ambaye umemweka huko na yeye kila siku anaropoka tu. Tukifanya hivi itakuwa nzuri sana. Tukifanya hivyo itakuwa nzuri sana. Tusiruhusu kabisa, tusiwaruhusu kabisa wakajipanga upya kwa namna ya kujilinda, kwa namna ya kufanya, yani tusiruhusu. Mimi nashauri huyu Suleiman huyu nimesikia anasema hatorudi, muombe arudi apige nondo, arudi apige nondo tena na atembee kwenye live tofauti tofauti, maana kuna wengine hawaingii huko. Mimi narudia TME, maana mimi niko Mwanza, nasema nilipo niko Mwanza, lakini TME nitasafiri, nitaelekea Dar es Salaam, nitasafiri kabisa na plani kabisa tarehe 10 au 11 nasafiri kuelekea Dar es Salaam, ni kwa ajili ya swala hili hili, kwa sababu naona ni kama tunawaacha wana relax. Kwa nini watulie? Kwa nini wapumue? Hawataki kupumua kabisa. Nilikuwa naliangalia leo linazunguka kwenye ile helicopter eti linaangalia ule nani SGR. Yule mtu anakuwa analionyesha. Mimi nahisi ilikuwa alione SGR, ilikuwa linaona roho za watu tu pale. Maana ilikuwa hata alielewi linachokiangalia lile jamaa. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tuhakikishe haturuhusu huu mwezi upite. Tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana. Huu mwezi ukipita, nawaambia ataanza kufanya ziara huyu chura kiziwi. Ataanza kufanya ziara hata kwa kushinikizwa, hata kwa kuambiwa afanye ziara ili kusudi watu wakuzoee. Tusiruhusu. Asanteni.
Kaka Nurvas, nilikuwa nataka kuna kitu kidogo tu nilikuwa nataka nijaribu kumuuliza Prince asishuke kwanza na wewe hapo na wengine. Hivi mnaonaje kama tungekuwa tukija na mbinu nyingine ya kusema tunatoa siku mbili kila wiki, maanake lazima tuwapeleke mbio hawa watu wasilale. Siku mbili kwa wiki, labda Jumanne na Alhamisi ni siku kila wiki Jumanne Alhamisi, Jumanne Alhamisi. Yaani tuchukulie tu hiyo, natoa mfano tu ili tuwaone na wao kama kweli wanaweza, yani kila hizo siku waende wakapige mabloku wakafunge Jumanne, wakafunge Alhamisi, wakafunge na tunatoka kikweli. Umenielewa? Yaani lazima hawa tuwapeleke mchaka mchaka. Tukiwafanya hivi walale hawa watu ndio wanapopata nguvu ya kufanya fanya maziara. Bili chura huu si chura kiziwi, mtamuona sasa hivi anaanza kuingia mtaani. Ni lazima tuwe na mbinu mpya ya kuanza kuwapeleka mbio, kwa sababu sisi tunaweza tukawapeleka mbio, kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza kama waandamanaji, hatuna cha kupoteza. Wao wana resources za kupoteza, sisi tunatoka kama watu tu, umenielewa? Lakini wao lazima walete magari, walete mavifaru, walete mapolisi, wapeleke Mwanza, wapeleke kila Jumanne na Alhamisi ni maandamano nchi nzima, afu tuone inakuwaje. Hilo ni wazo langu tu, tujaribu kukaa na kulitafakari ili tuone.
Inakuwaje? Kwa sababu ni lazima tuwe na nguvu fulani hivi ya kuwapeleka watu hawa mbio mchaka mchaka ili wasilale. Mnaweza tukajaribu kuangalia swala kama hilo, kama litawezekana sawa, kama haliwezekani wengi wape.
Tunakuja na strategy, ndio we are still discussing, unaelewa? Sababu kitu ambacho tunajievaluate mpaka sasa hivi tunahitaji strategy. This is very important for now. Mawazo ni mazuri sana hayo, na ni kweli haitakiwa watu kuwapa pumzi. Yaani wanapumzika kwa sababu gani? Eli, asante. Naomba kama hujanifollow kwenye hii account watu 400, tafadhali ni follow. Hii ni account yangu backup. Mnifollow wote. Follow your account family.
Nani kaka Nuruvas, mimi nilikuwa na mambo mawili makubwa na nilishatoa ushauri huu, na tulikuwa na kikao na kaka Tito pia, lakini hatukufanikiwa. Nianze la kwanza ya aliyozungumza mengi kaka Suleiman, na nampongeza kwa yote aliyozungumza.
Mbona kama Sama yuko hapo chini nani Marcus, alafu nampandisha hataki kupanda. Au alishaondoka? Sama namuona yuko hapo chini, au sio yeye? Maana ni moderator namuona.
Sijajua
Yupo kwenye viewers ukimwangalia hapo.
Amejoin au ameandika kitu.
Ukiangalia chini hapo kwenye angalia kwenye nani kwenye hiyo nani ya kuomba request. Kuna wewe kama moderator unaweza kuona list ya watu ambao wako hapo.
Ah.
Well,
Nafikiri wakati anaangalia nataka nishuke.
Oh, yupo hapa Sama invited, lakini si labda
Nimeona wanazungumzia kuhusu hiyo Discord.
okay, sawa Prince.
amesinzia. Si unajua Sama huwa anasinziaga. No. So ni moja nilikuwa nataka kwanza, kwa sababu kwa wale Wakristo, we kaka Nurvas, wewe ni Mkristo. The Bible says kwamba pasipo maono watu huangamia.
Oh, thank you so much.
Pasipo maono watu huangamia. Kwa hiyo ukiona kaka Suleiman ameongelea mengi, unaona kabisa amebase kwenye hiyo foundation ya pasipo maono watu huangamia. We are just going as a blind people. We come here blah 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 tukafanye. Mwana hicho ndo nilichokuwa nimemtumia ujumbe kaka Twaha, nikamwambia nafikiri hapa ndo tunaangamilia hapa, labda nyie watu mkutane, eh? Tena nikamtajia wewe Maria Sativa, kwamba you guys need to meet and you need to do something because yes we have people ambao wanahanga. We kaka Nurvas, kuna kipindi hapa kuna neno moja unaliongeaga sana kwamba watu lile la kwenye kitabu cha Warumi unalitajaga sana hapa kwamba watu wana ile moto wa kutaka kufanya kitu lakini hawana maarifa. Unalisemaga sana hapa, sijui eh?
Wana juhudi katika Mungu. Wana juhudi katika Mungu lakini sio maarifa.
Yes, wana juhudi. So ukiachana na katika Mungu, lakini sisi tuna juhudi ya kutaka kufanya jambo hapa, jambo litokee, lakini maarifa ya kulifanya hilo jambo ni kama vile tumeyakosa. Na kaka Suleiman ameshaongelea mengi, moja wapo ni strategy, maono, na namna gani tunaweza tuka execute hivyo vyote. Umeona? Lakini la pili nilitaka kuzungumza hapa, ingawa kaka Suleiman alijaribu kusema, lakini nikaona anakosea uliposema watu wamfollow, akasema hahitaji followers. Hiyo ndio shida yetu moja kubwa, na hiyo niliongea na kaka Magoti nikamwambia tunahitaji tuwe na watu wengi wenye platform kubwa, ili kaka Nuruvas siku akiwa hayupo akipanda IQ tank bado ana coverage kubwa ya watu ambao watapata the same thing. Umeona? Nikamwambia ma CCM yanajua hilo. Kwa mfano ukienda Twitter, ma UVCCM haya leo anaanzisha akaunti, wameanzisha makaunti mengi tu, leo anaanzisha akaunti, wanabebana, kesho kutwa yake unakuta mtu ana 10K. Sasa ile inawasaidia kwa sababu wanakuwa na coverage ya kufikisha upumbavu wao kwa watu wengi. Umeona? Sasa sisi hatupaswi kuwa watu wachache, tunapaswa tuwe na watu wengi. Yaani Sama akipanda anakuwa na coverage, kwa sababu sisi shida yetu ni kwamba message ifike, kwa sababu issue hapa ni message ifike kwa watu wengi. Kaka Nuruvas hajapanda, amepanda IQ, bado message imefika. Hajapanda IQ, amepanda kaka Twaha, bado message imefika. Sasa hiyo ni lazima kuanzia kwenye mitandao yote, kwa sababu these people tunawaweza sana kwenye mitandao ya kijamii.
Umeona? Kuna watu walikuwa nawasikia leo wanazungumza kwenye nafikiri kwenye another live, nilikuwa kazini, wakawa wanazungumza kwamba hata kufungiwa Mange, kufungiwa akaunti yake imeshusha kidogo mapambano chini. Sasa you can imagine one person, mtu mmoja anasababisha mapambano hata kama imeshuka chini kwa 1%. Hiyo ni kitu ambacho tunapaswa tujiulize kwamba why itokee hivyo. Haipaswi kutokea hivyo. Ni kwamba tunapaswa tuwe na Mange watano, sita, saba. Na tunampataje Mange? Tunapataje Mange sita, saba? Wanatengenezwa. Tunapataje Nuruvas sita, saba? Tunawatengenezwa kina Nuruvas. Tunapataje Twaha Mwaipaya sita, saba? Tunawatengenezwa kina Twaha. Watu hao wawe na platform kwa sababu tunajua wako genuine, watu wapewe, watu wasapotiwe. Kwa mfano ukiangalia Sativa akiingia Insta akisema jamani, hii nani yangu mpya hii ifoloni, ndani ya masaa mangapi unakuta ana watu 32K. Umeona? Sasa hiyo ikitembea, lakini iende kwa watu genuine ambao wanapigana kweli vita, sio mtu tu ajaje tu wanani. Watu kama kina Suleiman anakuambia mimi sitaki followers, lakini tunamtaka sasa sisi. Yaani sisi tunamtaka.
No, kwa kesi ya Suleimani nafikiri yeye atasema hataki, lakini you can still follow him.
Mpigeni.
Atakapokuja hapa.
Ya, ndo natolea mfano sasa. Kwa kesi ya mtu kama Suleiman, hata kama hataki, tunamwambia bwana, sisi tunakutaka kwa sababu tunataka wewe siku nyingine pia uanzishe live. Maana yake wewe tunataka haya followers yao hapa 10,000 na ngapi. Nenda Instagram, wewe bwana followers yao hapa 30,000. Kwa hiyo hiyo itajenga tuwe na a lot of platforms ambazo mtu mmoja akifungiwa mwingine ana platform, mtu mwingine akifungiwa. Kwa mfano sasa hivi let's say Maria afungiwe Instagram kule na Facebook na Twitter, Sativa afungiwe na Pastor Dickson afungiwe. Hebu niambie kitu hii nani itakavyoshuka, haya mapambano yatakavyoshuka, hao watu watatu yataporomoka sana. But we need to have those people. Tunahitaji tuwe na Maria wengi, wakina Sativa wengi, wakina nani wengi. Tunajua story background ni tofauti, lakini still tukishakuwa na watu ambao wanaaminika kwa jamii kwamba huyu mtu akija ana vitu sahihi vya kuzungumza, hiyo kitu itatujengea namna ya kufikisha ujumbe mapema sana kwa watu ambao tunataka wafikiwe na ujumbe. Shukrani sana. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo tu leo.
Shukrani sana. Walisema unajua kuongelea nani kuhusu nini hiyo inaitwa Discord.
Kuwepo kwenye hayo mazungumzo ya Discord.
Hebu elezea kidogo ndugu yangu.
So hiyo Discord hiyo ni kama app, yani nichukulie tu kama app hizi ambazo tunazitumia, lakini yenyewe ina mfumo tofauti wa kuweka. Though bado nina dauti zangu mimi, ingawa dada alinijibu hilo swali langu, lakini bado nina dauti zangu zile zile. Kwa hiyo mnaweza mkawa na channel, yani mnaweza mkawa na channel labda ya watu 500,000, lakini katika hao watu 500,000 mkazikatakata channel, mkasema bwana, sisi wa Sweden tunataka tuwe na channel yetu. Kwa hiyo mnazungumza mambo yenu, wale watu ambao mnaaminiana. Kwa hiyo mnakatakata, mnakuwa na channel nyingi nyingi, lakini pia ina faida nyingi nyingi za namna ambavyo unaweza mkaona namna gani mnaweza mkawa mute sijui watu scrutiny ya watu kuingia, au kwa mfano kama mimi na wewe kama tunaanzisha channel yetu watu watano, labda say hapa Marcus Sama sijui na nani na nani, alafu tunataka tuishare hiyo link kwa mtu mwingine ambaye tunamfahamu ndo aje aongezeke pale, lazima kunakuwa na neno ambalo lilikuwa kama vile password, sio password lakini kama ni neno ambalo yeye akinanipa tunajua huyu ni mwenzetu, maana tumempa hilo neno wenyewe. Umeona? Lakini yani namna ya kukutana kule, nafikiri wanaiongelea hasa namna ya kukutana kule ili kuwa na watu mnaoaminiana zaidi. But all in all ni kwamba bado mimi swali langu liko pale pale. Hapa watu wengi hawatuaminiani, wengi hatuaminiani. Hata kupeana namba za simu ni mziki, watu hatuaminiani. Sasa hata tukienda kwenye Discord ndo akanijibu kwamba wewe una family, mnaweza mkaanza tu kifamilia na nini na nini, lakini bado nafikiri si shida yetu kubwa ni watu kuaminiana. Yaani mimi naweza nikamwamini Nuruvas kwa sababu namuona au Nuruvas alishaniona, lakini sasa namwaminije Ngilie, namwaminije sijui nani, je kama ni polisi? Na hiyo ndio imekuwa ajenda kubwa, na nafikiri CCM wameitumia hiyo kwa kiwango kikubwa sana huku TikTok kwamba hatumwamini mtu yoyote. Umeona, yaani mtu hamwamini mtu mwingine yeyote, na ndio maana sasa hata coordination ya kukutana huko mtaani kufanya jambo inakuwa ni ngumu.
Sasa sijui tunafanyeje kutoka kwenye huo mtego wa kutokuaminiana, na sasa mimi nianze kumwamini IQ Tank, nianze kumwamini Nuruvas, niseme huyu sio polisi, hata nikamatisha. Yani tunafikaje kwenye hiyo na iwe ni kweli hiyo? Nafikiri inakuwa pia ndio hiyo sasa, inabidi turudi kwenye maombi tu, tuwe na ile kitu inaitwa intuition ndani kwamba ndani yangu ninapata amani na huyo mtu, kama alivyosema Suleiman, inabidi tuombe sana pia.
Okay. Fantastic. Nani Ngili Ngieli? Eh? Ngilie. Ngili. Ngilie. Au sio jina lake au nakosea? Ngieli Ngilie. We Ngili. Huyu mbona anacheka nyewe? Kwani nimekosea kutaja hilo jina?
Mi nishushe tu, niko na tap tap hapa.
Sawa. Huyu naye anacheka Mungu wangu. Au nimetaja vibaya ile jina? We Ngili. Hapo anaitwa Angili. Angi. Au ameshalala huyu. Ngoja tumshushe. Angili. Aya nani? Abihudi, karibu. Huyu ndo alikuwa anasema ambao tunaogopa kumpandisha. Abihudi.
Labda kama nasikika. I hope nasikika.
Ndio.
Asante. Nimekuja kumwona rafiki yangu Marcus Reverend, by the way, na nakushukuru sana host, kwa sababu mimi siko familiar sana na hapa, lakini nafikiri ananijua vizuri sana kaka Marcus. Kama mimi wasibembelezi, sasa mtajua mtanishusha au mnishushe, kwa sababu sibembelezaji. Ngoja twende vizuri, ngoja twende vizuri. Maelfu maelfu ya vijana, wazee, watoto wameuawa katika nchi yetu, maelfu. Tunaambiwa kwamba walikwenda kuandamana. Hapana, tunawajua waliokwenda kuuawa wakiwa ndani ya nyumba wakiangalia television, na tunawajua watoto walikuwa wanaangalia soka wakauawa wote zaidi ya 40. Tunaelewa hiyo kitu. Hii kitu haiko kwenye mambo ya kusema tubembelezane. Tunajua ukweli kwamba hawa wasenge, hawa wahuni, hawa vibaka, hawa wauaji, hawa wenda wazimu, hawa watu ambao hawafai kuongoza choo, never mind nchi, wameua vijana wetu, wazee wetu, watoto wetu. Tunaelewa hiyo kitu. Hiyo kitu haiko kwenye mashaka kabisa, haiko kwenye mashaka, haiko kwenye mashaka. Sasa sisi hapa tunakuja tunaongea hizi gibberish. Tuko hapa tutakupotezea na muda, tuko hapa tunaongea yada yada. Nimekuja na nimemsikiliza kaka Marcus kwa sababu ananijua msimamo wangu, nataka ugomvi. Hakujawahi kutokea maandamano ya amani yakaleta mabadiliko, haipo, haipo katika hii dunia. Sasa mnaongea nini? Tuwaache watu wafe bure tu, tukae kimya, tukubali wameshinda, tusimame sehemu iliyo kweupe kwamba kwa sababu sisi tunapumua tuko vizuri. Hapana, this is war. This is war. Hii ni vita. Hakuna muda wa kucheka, hakuna muda wa mapenzi, hakuna muda wa sex, mpaka tuikomboe nchi yetu.
Na sitaomba msamaha kwa mtu yoyote yule pale. Abiudi Palanji uwaombe msamaha. Tunataka nchi yetu.
Abiudi, mniambie, nipe strategy. Unadhani okay, tunataka nchi yetu. Tufanyaje sasa?
Ndio sasa mimi ndio nilikuwa nakuja pale. Mimi nilikuwa nakuja pale. Mimi nilikuwepo tarehe 29. Mimi nilikuwepo tarehe 9. Mimi niliondoka kabla ya tarehe 25 Dar es Salaam. Sitaki mambo ya kuja tunaambiana vitu haviwezekani. Tarehe 29 iliwezekana kwa sababu tulikuwa na muda wa kujipanga. Watu bado tuna hasira, watu tuna maumivu. Mimi ukiniuliza mimi, tuna muda wa kujipanga, tuna muda wa kujipanga. Na mimi ukinipa kotesi ya kuongea ukweli, nitakwambia hivyo hivyo kwamba tujipange. Kusema tarehe sio mbaya, tuliisema tarehe 29 tukawabagaza. Wakati huo yes, lakini wakaumia pia. Tuliwachomoa hata wao. Hata wao walizika. Hata wao walizika. Wanajua hivyo. Sema hawakuzika watu wengi, next time watazika watu wengi. Lakini tarehe sio mbaya. Tatizo ni kujipanga sisi. Tusifanye zimamoto. Tusifanye maandalizi ya zimamoto. Kaka Marcus ananijua. Mimi nilisafiri kutoka Marekani nikaja Tanzania, nikaja kuongea na vijana, nikaja nika fight na wao, nikawafundisha jinsi ya petrol bomb. Kwa tusifanye zimamoto, tutarget siku moja, itachukua muda, ni kweli, na hii kitu labda mtakata, lakini mimi ni kweli ita function. Tutarget tarehe 26 mwezi wa 4. Naomba ni kweli, naomba ni kweli, mtamkumbuka Abiudi. Hiyo ndio siku ya muungano. Hatutaki muungano. Mzanzibari mwanamke amekuja kutuua Watanganyika. Hatutaki muungano. Wazanzibari wako wasiotaka muungano. Tutarget hiyo kitu, lakini tujiandae. Walikuja na grenade, na sisi sasa hivi tuna miezi 4 ya kutafuta grenade, tuna miezi 4 ya kutafuta rifles, tuna miezi 4 ya kutafuta Kalashnikov, whatever SMG. Tuna miezi 4 ya kujipanga. Wajipange na sisi tujipange, twende tukapambane. Kwani mnaogopa nini? Vijana mnaogopa nini? Mimi nime fight war. Mimi nime fight wars. Mimi nime fight Afghanistan, nime fight Iraq, nime fight Libya, ninaijua. Tujipange. Hakuna kitu kinakuja kwenye ile unasema firefighter. Yani firefighter, yani kuja kwenye zimamoto. Yani kwamba unakuja tu leo hapa utakuwa na uwezo wa kufanya hivi. Hapana. Ndio maana hatujawasumbua sasa hivi. Tukijipanga, tukaendelea kupambana, tukasema twende hapa kwa miezi, na kuambia ukweli tunaikomboa nchi. Amwelewe wapi? Swala sio tarehe. Swala sio kuliongea tarehe. Tuliongea tarehe 29 kwanza tukiongea. Ilifanikiwa kwa nini? Tulijipanga. Mimi peke yangu nilikuwa na vijana. Tulitoa hela, wazee wakaondoka, wakaacha nyumba zao. Tukaleta watu usiku ule pale, watoke pamoja, wakiwa pamoja, ndio maana fanikiwa pale. Ukiangalia Kimara na Tabata ilifanyika kwa sababu hiyo. Ukweli, kwa sababu watu tuliwaweka pamoja ile pale. Kwanza mimi niwaambia watoke mapema, Na ndio maana nilikuja kwa Kamarcus kwa sababu Kamarcus nimwambia, nimpigia simu tukaongea, nikamwambia ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Ilifanikiwa kwa sababu tulikuwa na mipango, tulienda underground. Kuna watu walikuwa wanapiga kelele juu, sisi wengine tulikuwa chini huko, wakina Mambe Kimambi, wakina dada yangu kipenzi Maria na wengine wote walikuwa wanapambana huko juu, sisi tulikuwa chini tunafanya mambo yawezekane. Hiyo ni organization inachukua muda. Tukileta hii mambo ya kusema kwamba sasa twende kwa sababu tu mnataka hivyo, hapo ndo tunafeli ndugu yangu. Na ngoja nikwambie ukweli, ukweli wangu tu, nisikize vizuri, nisikize vizuri. Kama kuna kitu wataogopa ni kufocus. Tuwe na muda wa kujiorganize. Hakuna jeshi, mimi ni fight katika jeshi, naelewa dunia. Hakuna jeshi ambalo linakuja tu linaamuka inaenda kupambana. Tunapanga mipango, na mimi nasema tuna focus katika tarehe 26. Wewe unasemaje? Hiyo siku ya Muungano tuna miezi 4 ya kuwaondoa. Tukishindwa basi tukae kimya. Miezi 4 ni mingi sana. Tuwasiliane, tupambane. Kaka Marcus hapa ana namba yangu, ananijua, anaelewa mimi ni special force, nimefight vita, najua vita, na Wasenge wananiogopa kushinda chochote. Na nilikuwa Tanzania hawakamati Abiudi. Hakuna Msenge anakamata Abiudi, hakuna mbwa yote anakamata Abiudi, hakujawahi kutokea matako yote anakamata Abiudi. Naitwa Abiudi Pallangyo. Hivyo sasa twende tuambie tu, tunakuja kuchukua nchi yetu hii miezi 4, na nimewaambia kule Clubhouse, huwa na room yangu kule, nimewaambia CCM mna miezi 4 ya kujisalimisha, kwa sababu tutawaua barabarani, tutawaua kokote mlipo, tutawaua katika we won't gonna give a fuck. Wewe ukiwa mjumbe wa nyumba kumi tutakuua, ukiwa si mwenyekiti wa tutakuunguza nyumba yako. Tunataka nchi yetu. Haya mambo ya utoto utoto hapa, hebu tuheshimiane basi please. Hao huni wameua watu, hao huni wameteka watu, hao huni wamechukua polepole, hao huni wamechukua kila mtu. Mtoto huyu kijana huyu rafiki yangu kweli kweli, naongea naye almost kila wiki. Deo Soka Mdude nimeongea kwa Dodoma, wamemuua. Hawa senge hawa, tunakaa tukae tubembelezane tu hapa, eti tukae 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 tu nini ninyi mnajua dunia. These motherfuckers no one language, brutality. Tuna muda wa kujipanga, tuache mihemko. Kesho twende tukaandamane, hatutajipanga kwa zaidi, kwa sababu tukiwa tunafikiri kwamba kesho tunaenda hivi, hatuwezi kujipanga kwa muda mrefu. Mi nasema please, can we focus 26, tuwape muda wajipange, tujipange, tujue nani yuko brutal. Hivyo hivyo, I've fought wars, najua nachokiongea na sikujua kwamba ningekuja, nimekuja kumfata kakangu Marcus, kama nimeintrude. Well, I'm sorry about that, but let me tell you something. We need to fight and fight and fight. Hatuna muda wa kubembeleza wala hatuna maandamano ya amani. Tunataka kuuana hivyo, usio wanatuua, yaani watuue, si tukubali tu. Yeah, okay. Abiudi, ukiuliza mtu nimeongea mambo haya ya kwenda kuleta kuunguza nchi miaka 6 sasa. Marcus anajua hivyo, muulize. Watu walinitukana, lakini ukweli vijana mmefanya kazi, lakini bado mashujaa wetu wameanguka, hawapo.
Choice ni moja. Tunawaenzi vipi? Lazima tuikomboe nchi, lazima tukomboe taifa letu, hata ikiwezekana sisi wenyewe tufe. Si wamekufa, kwani mashida yako wapi? Acha na sisi tufe, lakini tuwe focused, tuwe focused. We need to focus. Na mimi nataka vita kiukweli, labda unijui na namaliza, wala usijali. Abiudi Pallangyo siku zote nataka vita na ama CCM au Senge au huni. We cannot afford it. Waendelee kuwepo katika hii nchi. Tunataka vita, ni hivyo na itakuwa hivyo. Mambo ya kubembelezana yafikie mwisho. Nimezaliwa King'ori, Arumeru, Mimmeru, naitwa Abiudi Pallangyo, siombagi msamaha hata siku moja. Tuheshimiane. Na namwambia Samia, wewe mdangaji, utaenda kudanga tu. Tutaheshimiana muda si mrefu. Na wasenge wote katika chama mnachiita cha Mapinduzi, wasema chama cha mauaji, masenge, mahuni, vibaka. Wewe, ili taifa ni letu, lakini
Abiudi, tunashukuru sana.
mimi nimemaliza, wala usijali, nilikuja tu.
Kaka Nurus,
Niambie.
nilivyoona Abiudi hapo, unajua nikawa najiuliza huyu jamaa amechukua tu jina au sasa alivyosikia sauti. Kwa hiyo mimi sikujua kama Abiudi angeingia huko. Abiudi bwana, ngoja tu nikupe tu story ndogo tu kaka Nurus. Abiudi Clubhouse ameanza kuzungumza mbele ya ma CCM, mbele ya viongozi wakubwa wa Chadema mambo ya kuchoma vitu, hizi petrol bomb. Akasema jamani, hawa watu hawataondoka kwenye hii nchi bila ya kufanya hivi vitu. Ameanza kuzungumza hii ni 4 years ago. Watu wote tulikuwa tunamkemea. Ama mimi nilikuwepo namkemea, namwambia Abiudi bwana, haya mambo bwana, hapana, tunataka tukawatoa watu kwa kuandamana nini. Akasema mtanibishia tu. Mtanibishia. Mimi ilivyotokea tarehe 29, one of the people ambao niliwakumbuka ni yeye. He spoke about this stuff 4 years. Wote tulikuwa tunamkemea, sio mimi, mpaka viongozi wakubwa wa chama wakawa wanasema hapana, hivyo vitu. Of course viongozi wa chama hawezi kusema moja kwa moja kwamba ina nani, lakini watu wengi tulikuwa tunamkemea, tunasema hayo hayawezekani. Ila yeye alikuwa mpaka alibidi anzishe rumu yake kama hivi unavyoona kaka Trump alivyoanzisha rumu yake akusema hawa polisi ni wa kuuaua, hawa wengine hawataki kuyasikia hayo maneno. Abiudi akaanzisha rumu yake hivyo hivyo. Kwa hiyo akawa mwenyewe anaita brutal. Kwa hiyo akawa sema hii vitu lazima tufundishe vijana kuhusiana na petrol bombs nini hivi vyote. Sasa nafikiri sasa ndio nchi hawa wapumbavu wajinga hawa wametufikisha hapo ambapo huyu mtu alikuwa ni kama anaongea kama maneno ya kinabii miaka 4 iliyopita. Ni hayo tu kaka, labda usiku mwema.
Shukrani. Dennis, karibu.
Asante sana kaka Nuru. Mimi na machache tu nitaka kuongezea, mengi yamezungumzwa sana na wazungumzaji waliopita na nawapongeza kila mmoja, ameongea mambo mengi sana ya msingi. Kwa kifupi ni kwamba naweza kusema kwamba kukumbusha tu kwamba harakati za kudai haki hazijawahi kuwa rahisi kama watu wengine ambavyo wamewahi kusema, lakini tuko kwenye njia nzuri na maadui zetu wanaweza wakadhani kwamba tume back off au kama tumeshindwa, lakini binafsi mimi bado naona hatujashindwa na tunakuja vizuri tu, japo na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nimeanza kama kuwa disappointed sana kwa sababu ya vitu vinavyoendelea, lakini inatokea, sisi ni binadamu, kuna muda tunaona kama tumeshindwa, lakini kama ulivyosema kwamba ni vizuri ukakaa ukajitathmini kama kaka Sule alivyosema hapo Kwamba lazima tujifanyie kitu kinaitwa SWOT analysis, kwamba tuangalie strength zetu ni zipi, tuangalie weakness zetu ni zipi, tuangalie opportunity tulizonazo, lakini tuangalie sasa na threat, kwa maana ya vitisho vya hizi movement ambazo tunazifanya viko wapi. Kwa hiyo na mara nyingi nimependa kuwa nawaambia vijana wenzangu wengi ni kwamba kama taifa letu la Tanganyika na Tanzania kuna shida kubwa sana. Kuna shida ambayo imeanza muda mrefu sana. Umeona, ni kitu ambacho wengi tunakifahamu, tumekiongea, kila mmoja hapa anaongea, kila mmoja anajua shida ni kubwa. Watanzania wengi tumekuwa ni kama watu ambao tunazungumza tu lakini hatufanyi vitendo. Tumekuwa ni watu ambao tuna knowledge nzuri sana kama vijana. Tunamshukuru sana Mungu ametupa hayo maono. Mungu ametufunulia nini tunatakiwa kufanya kwenye taifa letu kama vijana. Mungu ametufunulia wapi ambapo tulikosea, na Mungu pia ametuonyesha vitu ambavyo vimetokea tarehe 29 mwezi wa 10, iwe sasa kama fundisho kwetu sisi kwa nia nzuri, pamoja na vijana wenzetu waliotangulizwa mbele ya haki. Wakati tunaendelea kuwakumbuka, ni vizuri tukakaa sasa tena tukatafakari, tukafanya hiyo SWOT analysis sasa, wapi tumekosea. Kwa mfano, adui yetu anasema kwamba, hebu nawakumbusha tu, yani hakuna kitu kipya ambacho nadhani mimi nitazungumza, tunakumbushana tu na kupeana morali kwamba yani mtekaji anakupigia simu anakuambia nitakupoteza na miezi michache tu Watanzania watakusahau. Unajua, ukikaa ukatafakari hii kwa akili tu, hata sio lazima umeenda shule, ni kwamba adui yetu sisi tayari anatujua weakness yetu kuliko sisi ambavyo tunajijua tayari. Kwa nini tusahau watu ambao wamepotezwa? Tumeona vijana wenzetu Deusdedith hao wamepotea, tumeona vijana wenzetu wengi kina Soka, wengi sana, wengi sana. Lakini tujiulize tu, mimi tu binafsi, issue hata sio mpaka mtu ametekwa. Tuanzie tu kwanza hata kuturudi nyuma, kitendo tu cha mtu ambaye anabambikiwa kesi ambao wote kabisa unajua kwenye nafsi yako kwamba hii kesi sio ya kweli, lakini tunakuwa tunashabikia tu kwenye mitandao, Mungu atamtoa, baba yetu. Kwa mfano Tundu Lissu, ni mtu ambaye unaona ameanza kupigania haki muda mrefu pamoja na watu wengine, lakini tumekuwa tukikaa kwenye mitandao kama vijana sisi sote kwa pamoja. Hiki ni kitu ambacho inabidi tumuombe sana Mungu pia, tuombe toba, Mungu atusaidie sana kama taifa, kama vijana, kwamba tunaujua ukweli lakini tumeamua kukaa kimya. Tumeujua ukweli lakini tumeamua kuwa washabiki kwenye mitandao na kupeana tu praise kwamba jamaa amepiga nondo kali sana. Tunakuwa ni watu wa kucomment, jamaa amepiga nondo kali sana. Mungu ametubariki, tuna vijana wenzetu wengi ambao kila mtu ana karama yake ya kuongea, kuwasilisha kile ambacho Mungu anamuagiza awakilishe kwenye hizi platform zetu sisi sote. Lakini nafikiri katika maeneo ya kumuomba Mungu pia tumuombe Mungu atufunulie ni namna gani tu act, ni namna gani tutumie mbinu za kufanyia kazi yale maarifa ambayo tunayapata sisi kama vijana kwenye hizi platforms zetu. Tusiwe washabiki kama washabiki wa mipira, tusiwe washabiki, na ndio maana inakuwa ni rahisi sana adui yetu sisi kutudivide, kwa sababu ameshaona weakness yetu kwamba hawa watu wanasahau, tutawafanyia hiki, tutawatengenezea tactic, tutawaletea umbea wa wasanii fulani na fulani wamerudiana, watasahau, watasahau, tutawatengenezea umaskini, tutasahau. Na ndio maana imekuwa ni cycle. Wanakuja watu wengi wazuri ambao Mungu anawainua, wana karama, wana maono ya taifa letu, lakini majority sisi tunaishia kuwa ni watu kwenye mitandao. Kitu kinatokea, watu wengi wapo, kina Mangi, watu wengine wote, nyinyi kina Kaka Nuruvazi na wengine wengi. Hakuna kitu kipya sasa hivi Tanzania kitaongelewa ambacho ni kipya. Yaani hakuna kitu kipya kwenye taifa letu. Kila kinachoongelewa hapa ni kile kile. Yaani imekuwa ni kama cycle, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yaani ni kama tumecholewa duara fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana tu sisi tunachofurahi ni kwamba ni vijana ambao hatujakata tamaa, tunamtanguliza Mungu sana katika kila ambacho tunakifanya. Kwa hiyo katika maombi yetu vijana wenzangu, tumuombe sana Mungu kwanza atusamehe kama taifa, kama vijana, tuombe toba. Haya mambo yanayotokea kwenye taifa letu yana vyanzo. Tuombe toba kama taifa kwamba Mungu, kuna mahali tumekukosea, kuna mahali ulituonyesha tunatakiwa kufanya hiki lakini hatukutekeleza. Na ndio maana watu tunaomba, tunavyoomba toba tunasema tusamehe kwa yale ambayo tumefikiria, tumenena ama tumetenda. Kuna mahali kama taifa tumekosea, kuna mahali kama wazazi wetu wengine tumeshaongea nao sana, tukawajaribu kuwakemea kwa heshima kwamba ninyi mmetufikisha hapa tulipo kwa sababu haya mambo tumezaliwa tumeyakuta, na ninyi mmekuwa suppressed, For so many years, mmeona mambo yanayotokea. Taifa la Tanzania lina vijana wengi ambao ni wazuri, wana akili, wana maono, wana vision kubwa ya taifa, lakini kwa nini tuko hapa tulipo? Kwa sababu tumetengenezwa, tumewekwa kwenye system ya kuwa ni watu wa kuongea tu, yani tunaongea like, yani tunakuwa ni watu wa kuongea, tumetengenezewa watu wa kuwa tunashabikia tu kwenye comments, ah, Lissu, ah, huyu jamaa ni mpambanaji, ah, huyu jamaa Mungu amtunze. No, hapana. We have to change. Tusiwe ni watu wa kule tutakuja hapa kila siku, miezi inazidi kwenda, miaka inaenda, tunaongea. Of course tunafanya kwa nafasi zetu, lakini natamani sana Mungu atusamee tulipokosea. Natamani sana Mungu ambaye ametufunulia haya maono atupe kupitia Roho wake, atupe ujasiri kila mmoja kwa imani yake, Waislamu, Wakristo, atupe ujasiri wa kuyatenda, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Timotheo, kwa ndugu zangu wa Kristo, ile sura ya 2:1-7, ya kwamba Mungu hakutupa roho ya kuwa waoga au roho ya kukata tamaa, bali ametupa roho ya nguvu, upendo, nidhamu na akili timamu. Tusivisahau hivi vitu. Tuna upendo, nguvu tunazo, tutumie na akili zetu timamu, tusitumie mihemko katika kufanya maamuzi ya kulikomboa taifa letu dhidi ya udhalimu. Hakuna kitu kipya ambacho sasa hivi nitaongea ambacho hatujawahi kukisikia kutoka kwa wazungumzaji wengine. Kwa hiyo mimi nachoomba tu leo kwamba Sule kaongea mambo mazuri sana, tuwe na mpango mkakati, kwa sababu tumeshatoka hatua ya kama mtoto kashazaliwa ametambaa, tuko kwenye level ya kutembea. Tusitake kufanya vitu kwa level, yani wewe tayari una uwezo wa kutembea lakini unataka uanze kutambaa. Yani imagine wewe mwenyewe ni mtu mzima hapo sasa hivi uingie nyumbani kwako unatambaa wakati unaweza kutembea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama alivyosema kaka Sule, na mimi naomba ni echo hapo kwamba hebu tukae tujitafakari. Wakati huu adui ambao anaona kwamba ametuweza, turudi nyuma kidogo. Tena tusirudi nyuma, tulipo tutafakari, tufanye SWOT analysis. Kwa mfano, tukizungumzia mbinu, kama tumeshajua adui yetu anasema kwamba watatupoteza, tutasahau. Hebu tujiulize, kwa nini tunasahau? Kwa nini tunasahaulishwa? Leo unaletewa tu udaku wa Kajala na sijui na Harmonize wamerudiana, umesahau kama kuna vijana wenzako, binadamu wenzako waliuawa kikatili. Yaani haihitaji wewe uende shule ujue Kiingereza uende yani tu ukishazaliwa ile common sense ambayo Mungu anakuwa amekubariki, unatakiwa uwe unaona hivi vitu kwamba hiki kitu hakiko sawa. Unahitaji roho ya kibinadamu. Ndio maana narudi nasema muombe Mungu sana toba, muombe sana Mungu atusamehe kama vijana, kama taifa. Kuna mahali tumekosea taifa letu, hatukustahili haya ambayo tunayapitia. Na katika strategies hizi, mimi ningependa pia kusema kwamba harakati za kudai haki hazihitaji kila mmoja. Sio lazima Watanzania wote milioni 60 tuandamane, sio lazima Watanzania milioni wangapi tuandamane. Kwa hata tunavyokuwa tuna come up na hizi strategy to pay, yani tuwe na hiyo kwenye kichwa chetu kwamba huwezi kumlazimisha kila mmoja kutoka katika kutafuta haki. Hiyo kitu haipo. Yani hata ukijaribu kusoma tu, jaribu nafasi yako, maandamano ambayo yamefanikiwa hasa kwa nchi ambazo zinaendelea, sio kila mtu alitoka, kwa sababu wengi ni waoga. Wengi sisi ni waoga na hatuwezi kujilaumu, tumetengenezewa hiyo. Umeona kwamba mtu akiandamana atakamatwa, atabambikiwa kesi ya uhaini, ana familia inamtegemea. Yani hivi vitu ni vingi. Kwa hiyo strategy nyingine ni kwamba sio lazima watu wote watoke. Wewe mwenyewe kwa nafasi yako, kadri Mungu anavyokubariki itumie kuandamana. Sio lazima utoke kama una hofu, unaweza ukatumia karama Mungu aliyokupa kufanya vitu vingine. Kama wewe ni msanii, unaweza ukaimba, ukatunga nyimbo za kuhamasisha kudai haki. Unaona, wewe huwezi kutoka, lakini Mungu amekujalia kipawa cha kuimba. Imba nyimbo kama ya Makombolelo. Mimi natamani sana, sio lazima nyimbo tu ya Makombolelo, natamani kwamba Tanzania tuna vijana ambao wana vipaji, wana vipawa. Jaribu kutunga nyimbo kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, nyimbo ya kuhamasisha kudai haki. Unaweza pia ukashiriki hivyo, huko pia ni kuandamana, sio lazima utoke barabarani kama wengine. Wewe kama Mungu bado hajakupa huo ujasiri, usiseme tu tokeni kwanza nyie, mbona ninyi hamtoki, mbona watu mko nje? No, watu wanasema nyinyi mko nje, mkitoka ndio mimi ndo nitatoka. Mi nadhani huo ni ujinga, na ujinga hata kwenye Biblia imetajwa ni ujinga, unakosa tu maarifa. Mtu anapokupigania haki muache kwa nafasi yake, hata kama yuko nje ya nchi, yuko wapi, as long as, kwa mfano kaka Semani amesema kitu, mtu mmoja amesema hapa kwamba watu, oh, Duda ni mamluki, oh, sijui nani ni mamluki. Wewe as long as mtu amekuja hapa kwenye platform anakupa maarifa ya kupambania haki ya taifa lako, ya kupambania kizazi chako mbeleni, ya kupambania maisha yako, yani Huwezi kuanza kwa nini una come up na kitu cha kusema kwamba huyu ni mamluki? Kwa nini usichukue kitu ambacho ni positive cha kufanya movement isonge mbele? Hayo mambo mengine tunaachana nayo. Kwa hiyo hiki kitu pia hawa maadui zetu wanakitumia kutugawa, wanatugawa. Kwa mfano hata maandamano ya tarehe 9 pia I mean, kabla ya maandamano ya tarehe 25.